Lakini mkono uliokatiwa huku, maana yake ni kwamba mtu huyu hata kutembea hana balance ambayo inatokana na mikono yake, na hakuna kazi yoyote ile ambayo mkono wake unaweza ukamsaidia kufanya. Na mtu ananielewa vizuri? Sasa ngoja tuchomoe. Ngoja tuchomoe. Simama dada. Simama. Simama na wewe. Njooni watatu. Njoo na wewe. Huyu ukimwangalia mwenyekiti, njoo, njoo haraka haraka. Unaona kwamba mikono yake imekatwa huku. Wamemchanja hapa. Kwa ishara ya kwamba mikono yake hivi viganja havina baraka. Hata akifanya kitu hakiwezi kikaleta faida katika maisha yake. Ndio wale watu ambao wanaanza vitu vizuri, baadaye vinaishia njiani, vinategemea. Unaona hizi chanja? Unaona?
Naziona,
Unaona? Unaona hiki mwenyekiti? Unaona hii hapa? Unaiona?
naiona, naiona vizuri.
Unaona vizuri kabisa. Ina maana kwamba huyu maisha yake anayoishi ni kama mtu ambaye mikono imekatwa kuanzia hapa. Kwa hiyo anatembea na haya ndio ananing'inia. Kuna mtu anaelewa vizuri? Lakini huyu hapa, njoo, njoo. Huyu hapa yeye wamekatia huku. Kwa hiyo mama mkikimbia mara moja mmwangalie, mtamkuta ana chale kabisa zimepita hii, zimepita hii. Ina maana kwamba kadiri umri wake unavyozidi kwenda ndivyo kadiri baraka, ndoa, watoto na maisha yanavyozidi kuharibika. Dada, unaishi na mume? Yuko wapi?
Alinikimbia.
Maana yake ni kwamba hata watoto wake kusoma ni neema ya Mungu, malezi ni neema ya Mungu. Kwa hiyo hapa alipo, ikifika saa 9 ambao saa 5 za usiku, muda wa kuongea na mume wake, ndio muda anaoongea na kitanda, ndio muda anaolia. Ikifika saa 9 za usiku, wapendanao wakiamshana, yeye inabidi achukue picha ya mume wake, ibidi aombe mume arudi au aanze kulia. Kwa hiyo huyu ukimkuta saa 9 amelala, utaona amefunga mlango wa nyumba yake, amezima taa, lakini yupo kitandani, ila yuko macho. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Sasa ukimwangalia huyu dada hapo, dada mweupe njoo, dada mweupe njoo. Huyu ni mtu ambaye toka anazaliwa alikuwa na karama kubwa, lakini wamemchanja kwa nyuma tu, kwa nyuma tu, wameteka viungo vya nyuma tu. Yaani yeye mikono yake hii ni nyuma tu, wamecheza na nyuma tu, wamecheza na nyuma tu. Maana yake ni nini? Chochote atakachokifanya katika maisha yake, nguvu ya mikono anapofanya kazi yeye, maana yake ni kwamba mikono imeshikwa kwa huku nyuma, inavutwa hivi. Kwa hiyo mambo yake mengi ni ya kupigana, kupigana, kupigana. Yaani ili afanye jambo lifanikiwe anatumia nguvu, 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 nguvu.
Mambo yako yanakwenda vizuri? Ukifanya mambo yako yanaendaje?
Mwanzo yanaanza vizuri, baadaye
Haleluya. Lakini ukija kwa huyu mama, njoo mama, njoo. Njoo. Huyu yeye pia wamekata humu. Mateso anayopata huyu mama akiwa kitandani amelala ni bora mchana. Lakini ukimwangalia kawaida utamuona na mikono mizima. Sasa hii mikono ipe hela, ipe biashara. Mama, ulishawahi kufanya biashara
mara nyingi
ikaishia wapi?
huwa mara nyingi
Kwa hiyo huyu kama ni kutembea, kama ni mtu ambaye mikono haipo anatakiwa atembee hivi. Unajua unapotembea hii mikono, usione unatembea hivi. Kinachokupa balance ni nini? Ni hii mikono. Ndio maana hata ukimkuta mtu ameparalyze mkono mmoja tu, balance inafanyaje? Inabadilika. Unaona anaanza kunywa. Mkono huu una thamani kubwa sana. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Na ukija kwa huyu binti hapa, njoo, njoo. Njoo. Yes. Njoo na huyo mwenzako. Njoo. Sasa huyu ni binti mdogo lakini tayari mikono ishatekwa, imekatiwa humu. Imekatiwa humu. Unaona hiki? Ulishawahi kukiona? Ulishawahi kukiona? Na hiki ndicho kimefanya huyu anashindwa kwenda chuo kikuu. Lakini amemaliza form 6 na amefaulu. Maana yake ni kwamba maisha yake atakuwa hivi hivi. Baadaye ataanza vikozi vidogo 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 vidogo. Kuna mtu anaelewa eh? Mnaelewa mikono jinsi inavyotekwa? Lakini huyu hapa, huyu amefungwa kamba humu hivi mara tatu, hapa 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 na hapa hapa hapa. Kwa hiyo huyu akilianza jambo linakwenda vizuri bottom up, alafu baadaye linabana mpaka njia zote anazozitafuta anakuta njia zote zimeziba, inabidi tuliishi aanze lingine. Hebu nendeni mumwangalie humu, mkienda kumwangalia humu, fanya hivi dada, fanya hivi. Mtakuta hapa kuna alama, hapa kuna alama, hapa kuna alama hapa. Hizo ndizo alama ambazo hawaingizi kamba ya kawaida, hawaingizi kamba ya kawaida. Mtu wanamfunga na zile kamba za sanda, zile kamba za sanda ambazo zinafunga marehemu. Marehemu hajawahi kufungwa na kamba za sanda akainuka. Aliyefungwa na kamba za sanda akainuka ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai peke yake. Ndio maana kilifika kipindi katika hospitali fulani, hasa Mwananyamala, maji ya maiti na kuosha mwili wa marehemu lilikuwa ni dili kubwa. Kuna mtu ananielewa eh? Kuna mtu anamsikiliza Roho wa Mungu anachosema? Sasa unaweza kukuta walio wengi sasa utakuta tuombe kufungua lini? Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasema sijui matambiko ya wazazi, Nikakwambia ulilonalo wewe ni laana ya wazazi? Nani kakwambia ulilonalo wewe umelishwa chakula cha kichawi? Nani kakwambia kwamba wewe una maagano ya nyumbani kwenu? Kuna mambo yamekukuta wewe kama wewe. Dada pale simama.
Yes, prophet.
Yule pale amevaa batiki. Huyo binti mweupe. Sasa huyo binti pale pale alipo, ukimwangalia masikio, tutaenda kwenye masikio, lakini ukimwangalia tayari masikio yake yameshateka.
Yes.
Tayari masikio yamefanyaje? Yameteka. Nani amekuja naye? Simama. Unaona hiki? Unaiona hii alama? Umeiona? Umeiona vizuri? Na wewe ndiye mama yake. Bwana Yesu.
Yes, prophet.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo yule binti wanaweza wakasomesha sana.
Ndio.
Wanaweza wakapeleka shule yoyote ile wanayotaka.
Mm.
Lakini siku akitoka nyumbani kwao, aina ya maisha atakayokwenda kuishi huko atakakokwenda, shetani mwenyewe ndo anajua.
Mhm. Mm.
Maana kuna mambo mnasemaga Mungu mwenyewe ndo anajua. Yale mabaya Mungu huwa hayajui, anayajuaga shetani. Sasa yule yeye ni kweli ni mzima, ni kweli haumwi, lakini hivi vimepondwa pondwa.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Simwangalieni, mtamkuta kama vile anafanya mazoezi ya ukomando. Mwangalieni, mtaona kama anafanya mazoezi ya ukomando. Mwangalieni, amekuja na nani? Mwangalie wewe uliyekuja naye ndio mwangalie. Eh? Unasema
Ndiyo.
wewe ndio umekuja naye.
Ndiyo.
Kwa hiyo huyo maisha anayoishi sasa hivi anayajua yeye na shetani, hayajui yeye na Mungu.
Yeah. Mm.
Maana ukishapigwa Mungu hayuko pamoja na wewe, uko upande wa nani? Wa shetani.
Mm. Mm.
Dada, unaishije?
Maisha tu ya kawaida.
Ya kawaida. Ukifuatilia historia yake utabloma kichwa.
Mm. Eyes of prophet. Inside the church. Jicho la nabii katika kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona mnaniangalia kwa huruma?
Mm.
Eh?
Mm.
Mbona mnaniangalia kwa huruma sana?
Jicho la nabii. Yes, daddy.
Kwa unayemuona ni mzima wa viungo, inawezekana ni mlemavu zaidi ya yule ambaye ni mlemavu wa kawaida.
Ndio. Mm.
Muulize jirani yako, wewe mzima au mlemavu?
Wewe mzima au mlemavu? Jirani
Mpe jibu. Ongea na jirani yako.
wangu kakaa kimya.
Mwambie jirani, ukijifanyia tathmini, wewe mzima au mlemavu?
Jirani, ukijifanyia tathmini, wewe ni mzima au mlemavu?
Watu wengi sana wana mawazo.
Ni kweli kabisa.
Anatafakari umri umeongezeka, lakini nilichokifanya.
Jicho la
Haya, mwingine aliyekamata sikio, mama mama mama, simama.
huyu. Ehe. Yes.
Sogea hapa nikuangalie sikio lako.
Yes, prophet. Jicho la Mungu ndani ya nabii Nyakia. Mm.
Umekuja na nani mama? Peke yako? Kama ni peke yako na mimi nakuonyesha wewe mwenyewe peke yako. Ni kweli. Sasa nikawa namuonyesha hapa, labda Roho Mtakatifu hajanionyesha, kumbe ndio mchawi wako. Tayari mama, mlemavu.
Yaani hapa kwa upande wa walemavu inabidi niinue kiti kimoja baada ya kingine.
Yes!
Kanisa hili lote mlilopo hapa ambao sio walemavu ni wanne tu.
Ndio.
Watu wanne peke yao ndio hawana ulemavu wa kiungo chochote. Na wala ambaye sio mlemavu sio yule anayepiga kelele kule nje.
Ndio.
Maria njoo hapa.
Yes. Yes, prophet. Hapo hapo. Our daddy Nyakia.
Unajua huyu alikuwa amerithi roho ya kuwa katibu mkuu wa wizara. Lakini muangalie kwenye vidole vyake huko, utaona kitu ambacho amefanyiwa.
Amen.
Muangalie tu mama, muangalie.
Go deeper, daddy.
Muangalie tu kwenye vidole huko.
Go deeper. Mama umeona?
Umeona eh? Na maana kwamba ile karama ya yeye kuwa katibu mkuu tayari imefanyaje? Imeondolewa. Kwa hiyo hiyo ni mlemavu wa vidole.
Yeah.
Kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba ni mtu mwenye ukoma katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anafanya vitu vingi kwa kutumia nguvu za ziada. Maria.
Alikuwa ananionyesha sasa, nilikuwa sijaona.
Umeona?
Umeona sasa?
Bado.
Muite baby kama yumo hapa kanisani. Kama yupo baby hapa kanisani muite aje.
Yes. Yeah. Prophesy.
Mbona Esther amefurahi sana? Esther, nataka kanisa zima lijue maono. Ushindwe Esther kwa jina la Yesu. Hebu kawaonyesheni hawa. Kawaonyesheni hawa. Wale ambao wanatakiwa kwa nani tumesema akaonyeshe? Ni wewe na nani mwingine? Na huyu hapa. Nani mwingine? Haya, njooni mkawaangalia. Huyu humu hivi, huyu amekatwa mikono namna hii. Si ndio?
Ndio.
Wewe humu hivi. Huyu tayari. Nendeni na huyu. Ninyi wengine nendeni mkae.
Yes.
Muulize jirani yako utapona.
Utapona. Utapona jirani.
Muulize huko. Muulize jirani uko salama au ili mradi tu unaishi.
Uko salama.
Kwa hiyo tumeangalia mikono. Nataka sasa nichomoe watu ambao ni walemavu wa miguu.
Yeah! Prophesy. Daddy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Tabia za mtu ambaye ni mlemavu wa miguu katika ulimwengu wa roho ni mtu ambaye safari zake huwa hazina neema, na anachokwenda kukifanya kwa kutembea, kwa kupelekwa na miguu yake yeye mwenyewe huwa kinaishia njiani, na anachokianzisha yeye mwenyewe huwa kinaishia njiani mpaka asaidiwe na watu wengine. Sasa kama unajua wewe uko kwenye huo ulemavu, inua tu mkono nikuombee. Kwa maana nimewaambia hapa leo watu ambao si walemavu ni wangapi? Ni wanne. Yaani ndio Mungu ananionyesha ni wangapi? Wanne tu. Kuna watu watajimwambafai, sitaki kuonekana, lakini wewe ni mlemavu wa miguu. Na hii ni neema ambayo Mungu amekupa. Haya, Judith. Judith umechanjwa miguu mwaka 1982 tarehe 17 mwezi wa 8. Mama, njoo, njoo. Na Judith na wewe njoo. 1980 na ngapi?
Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Sasa nenda umwangalie huyu kwenye miguu, wamezungusha kabisa. Wamezungusha kabisa. Na likifunguliwa hilo, utaona mpaka Mungu anaweza akakupatia uteuzi.
Yes. Hey!
Mama aliyevaa miwani pale
Ndio. Yes, dad.
na mama aliyeweka mikono kichwani, njooni wote wawili.
Our daddy Nyakia. Yes.
Huyu 1984 tarehe 26 mwezi wa 4 kachanjwa miguu, na miguu yake wameichanja nusu, wamechanja kwa nyuma mpaka hapa, kwa nyuma mpaka hapa, kwa nyuma mpaka hapa. Huyu wamemchanja mwaka 1978 tarehe 6 mwezi wa 5, na miguu yake imechanjwa namna hii, kuanzia hapa kuja mpaka hapa, kuanzia hapa kuja mpaka hapa.
Yes. Too much, daddy.
Naomba watu waje wakaangalia hawa. Njoo, njoo. Wewe unayekwenda kuangalia watu, wewe Mungu anakufungua kabisa, kwa sababu tunatumia muda ambao ningekuangalia kufungua wengine. Kwa wewe unafunguliwa kabisa. Nenda nimwangalie. Wakati huo huo muangalie na huyo anayekwenda kuangalia wenzake.
Yes.
Chanja hivi. Mtu aje akamwangalie, wamemchanja hivi. Unaona?
Ndio.
Maana yake ni kwamba hili la nyuma hili limekamatwa. Ehe, mama.
Hey.
Tunaanza na katibu kwanza.
Tumeiona baba.
Umeziona?
Eh.
Umemwonyesha. Ungechukua na simu yake umpigie picha. Na bahati mbaya aliyemchanja kaondoka duniani na hana miaka mingi. Na mpaka anaondoka hakuwahi kumwachilia, kamkabidhi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtu wa kufanya vitu kwa kutumia nguvu. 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 Alafu kila anachokifanya wanafaidika watu wengine, ambacho ndo anacho na yule pale mama yangu.
Yes.
Huyu umeona nini? Mama nenda, nenda na wewe watakuangalia huko huko. Nenda umwangalie huyu. Yeye wamechanja hivi. Hivi. Huyu umeona nini?
Nimeona mistari miwili hapa na hapa kote kote.
Umemwonyesha?
Ndio, ameviona.
Dada umeona? Umeona? Sasa kadiri umri wako unavyozidi kwenda. Unajua sasa hivi bado kadiri umri wako unavyozidi kwenda ndivyo mambo yatakavyokuwa yanakwenda, yanazidi kuharibika. Yanazidi kuharibika. Baadaye utaona unafiwa mume. Huyu
Tumeona yani kwenye hizi joint hapa, yani kama kitu kimetenganisha kabisa hivi, na yeye mwenyewe kakishuhudia.
umetenganisha. Na wewe mwenyewe umeona mama?
Ndio, mimi nilikuwa najua ni hali ya kawaida. Kweli kumetengana.
Anasema alikuwa anajua ni hali ya kawaida. Sasa mama, mimi sijawahi kukutana na wewe.
Yes.
Nimejuaje kwamba sio hali ya kawaida?
Na mimi pia nimeona kwenye mikono yake huko kama kametenganisha mikono yote miwili.
Mama, umeona nini?
Kwenye mikono yake kwa hivi ni kama mtu ambaye hana.
Anasema ni kama mtu ambaye hana hiki.
Yes. Prophet.
Wamemtengeneza 1970 na ngapi? 78.
Mama, umezaliwa mwaka gani?
68.
68, 78 wakamtengeneza akiwa na miaka mingapi?
10.
Kwa hiyo amekuwa akiwa ni mtu ambaye ametengenezwa. Kuna watu mnawaona hawajaenda shule, kuna sababu iko nyuma yao.
Yes.
Kuna watu mnaona watoto hawaeleweki, kuna sababu iko nyuma yao. Tatizo aliko ndani ya watoto. Huyu kilichofanyika kwake ni chochote kitakachotoka ndani ya tumbo lake. Yaani alichofanyiwa ni bora hata ya yule ambaye anajijua kwamba sikuzaa, ngoja nijitegemee mimi mwenyewe. Mama, wanao wanakusaidia chochote?
Wanao wanakusaidia chochote.
Watoto wako wanakusaidia chochote?
Hawana msaada.
Kwa nini?
Huyu mmoja anaumwa
Anaumwa nini mama?
moyo mkubwa na mguu mmoja huu haufanyi kazi.
Moyo mguu mmoja hufanyi kazi.
Na huyu wa kike hata akitafuta kazi hapati. Ndio mimi niokote makopo ndio tupate kula, ndio maisha yangu. Mimi moyo wangu napata shida sana mimi. Ikifika Jumapili naona bora nije huku nipumzike, nifarijike, nikikuona nabii, nikusikia kwenye redio, ndio nakuja
Kwa unakuja tu kanisani ili angalau upumzike mama.
napata faraja,
Ili unione tu furahi upumzike.
nifurahi, nipumzike na kuokota makopo nipumzike.
Unaokota makopo. Unakwenda kuuza wapi?
Nauza kule kule Mabebeani wanaita kilo 150.
Kilo moja shilingi 150.
Ndio
Kwa siku unapata shilingi ngapi?
inategemea kiroba kikijaa, unaweza ukapata 500, ukapata 2000,
Kwa siku moja.
unaweza ukapata 3000, upate kitu na wajukuu.
Sasa ulikuwa unahitaji mtaji wa kiasi gani ili uweze kuanza biashara?
Biashara niliyokuwa nikifanya na ninayoipenda
Biashara gani mama?
nilikuwa ninauza mbao na nilikuwa ni bosi, nilikuwa na wafanyakazi wananichania mbao Morogoro. Lakini nimekuwa maskini, nimedhulumiwa, nimefilisika, nimekuwa maskini.
Mtaji wako ulifika kiasi gani mama?
Ulikuwa hela nyingi sana, nilikuwa napakia magari mawili kutoka Morogoro kuja hapa.
Kiasi gani? Kutoka Morogoro unaleta Dar es Salaam. Ulikuwa unauzia sehemu gani?
Nilikuwa nauzia nasambaza kuanzia Ilala na kuja hapa gerezani nashusha na kwenda Kigogo, Magomeni, Manzese, kote nilikuwa na sehemu za kupeleka.
Nimekwambia jambo moja na nataka Roho wa Mungu atende jambo kupitia kwa huyu mama. Nimekwambia kwamba kuna mtu ambaye akifungwa leo, kadiri anavyozidi kwenda mbele, na ndicho ambacho alichofanywa yule mama, ndicho ambacho nimemwambia huyu dada, ndicho ambacho na yeye alichofanyiwa. Kwa kadiri unavyozidi kwenda mbele, ndivyo kadiri baadaye mambo yanavyozidi kuanza kuharibika, yanaharibika, yanaharibika, mpaka unakuja kujikuta kwamba hauna kitu tena. Fikiria kutoka kusafirisha malori mawili ya mbao Morogoro kuleta Dar es Salaam, mpaka kubeba junia la makopo upeleke kwa mtu uuze upate shilingi 2000 kwa siku moja. Huyo shetani ana mamlaka na maarifa makubwa sana. Shetani hana elimu, shetani ana maarifa. Wewe upate elimu, yeye anakuja kushughulika na maarifa. Shetani hawezi kuja kunyang'anya cheti chako cha darasani, wala hiyo ni elimu yako. Sasa unaweza ukaona leo mama anasema anatamani aje Kanisani apumzike, anione, afurahi. Alikuwa na wafanyakazi Morogoro, wanakata mbao, wanapandisha kwenye magari, si ndio mama?
Iko hivyo.
Wanapandisha kwenye magari. Wewe upo huku Dar es Salaam.
Naenda napeleka misumeno.
Ya kuokota makopo ni ngumu. Anasema kazi ya kuokota makopo nabii ni ngumu, ni ngumu. Unaweza usijue kwa sababu haujayaokota. Nimewambia mama huyu ukimkuta amelala kitandani utakuta amezima taa, lakini yuko macho ndani ya nyumba. Lisikie kwa mwenzako, lisikukute wewe. Heri ukue ukiwa maskini kuliko ukikua ukiwa tajiri alafu mwishoni ukaishi kuwa maskini. Mama amezishika hela na alikuwa ameshikilia sana mtandao wa mapolisi. Walikuwa hawatusumbui sumbui, si ndio mama?
Kweli.
Lakini leo hii ni nani mama unaweza ukamfuata ukampigia simu ukamwambia fulani nikopeshe milioni 8 hapo?
Hakuna. Hata simu hawampigii.
Hata simu hawampigii mama. Kadiri matatizo yanavyoongezeka kwako ndivyo kadiri uliokuwa nao karibu wanavyokuwa mbali na wewe. Hapa ninachopenda kuambia ni kwamba saa hii ibada ya jioni ni ibada ya pekee ambayo kuanzia leo Mungu ananiambia kwamba nitakuwa nakupa mitambo unaingiza ndani, unawaona. Kwa hiyo ibada hii ya jioni umeingizwa ndani ya mitambo. Kuna agano lolote la kuzimu, kifungo chochote cha kuzimu, nimeukamata mkono wangu na mkono wangu umepewa mamlaka na Mungu, na ni mkono wangu ulio na kidole cha Mungu. Kuanzia hivi sasa nimefunga kila madhabahu, kila mamlaka, kila kuhani wa kuzimu, mchawi, mganga, jini, pepo, soma nyota, kuanzia sasa agano lolote lililokuwa limefanyika kwenye maisha yangu nikiwa mtoto, nikiwa kijana, nikiwa mtu mzima, nikiwa mzee, kuanzia sasa nimelisimamisha, halitafanya kazi. Hawataongeza chochote, hawataongeza chochote, hawatafanya.